إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وصفوته. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى ترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أيها الأحباب، يقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الحديث هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أحباب، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. اتقوا الله تعالى وأطيعوه. Makamu hii adhim katika shahrun mubarak, shahrun adhim, shahrun mubarak, tutaangazia anwani inayosema hivi: al-khasiru al-mahrum, aliyepata hasara. Al-khasiru al-mahrum fi Ramadhan, aliyepata hasara, aliyenyimwa ujira ndani ya Ramadhan. Leo ndio anwani ya khutba. Kaa imara, usiegemee mahala, usilale. Ayuha al-ahbab, huu ni mwezi ambaye ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi wa khairat, ni mwezi watu wanaitafuta janna, lakini wako watu wamekalia nyuma. Hao tunao leo tunataka tuwaweke sawa. Ahbab, al-khasiru al-mahrum fi Ramadhan, aliyepata hasara, aliyenyimwa ujira wa Ramadhan na fadhila na thawabu. Wa huwa alladhi yadkhulu Ramadhanu thumma yakhruju minhu, ni yule ambaye Ramadhani inaingia kisha Ramadhani inatoka. Mithla ma kana qabla Ramadhan, Ramadhani inaingia, Ramadhani inatoka, Lakini yeye anakuwa ni kama vile alikuwa kabla ya Ramadhani, hana mabadiliko yoyote, hana chochote alichofanya, hakuwa na juhudi yoyote ndani ya Ramadhani. Bal aswa, bali mwingine baada ya kuondoka Ramadhani hali yake inakuwa mbaya sana katika ibada na katika muamalat na maeneo yote kabisa. Falam yuwarith Ramadhanun indahu taubatan wala istighfara, Ramadhani haikumrithisha, haikumwachia yeye afanye tauba. Shahru tauba, mwezi wa tauba. Ramadhani imepita, yeye hata tauba hana habari kabisa, wala istighfar, wala hakufanya istighfar, hayupo kabisa huko. Wala iqla'an an dhunubi wasayiat, wala hakuyaacha madhambi. Hata Ramadhani usiku yeye anaendelea na madhambi, anaendelea kuonekana sehemu ambazo hatakiwa aonekane, anaendelea kutumia vitu vya haramu, anaendelea kulala sehemu ya haramu, anaendelea kuchuma haramu, anaendelea kuchukua vya haramu ndani ya Ramadhani. Ramadhani haikumrithisha, haikumwachia kabisa, hata kugura yale madhambi haikumwachia. Huyu ni al-khasir al-mahrum, huyu amepata hasara, amenyimwa, kafunga tu huyu, hana lolote alichopata. Ala raghmi ziyadati dawai alkhair fi shahrin mubarak, ala raghmi ziyadatin dawai alkhair fi shahrin mubarak, pamoja na kuwa viziwizi vya kumpeleka kufanya kheri vilikuwa vikubwa sana ndani ya Ramadhani, lakini havikumshawishi chochote kabisa. Mwezi wa baraka ameshindwa kufanya khairat. Maa dhaafi dawai ashar, pamoja na kudhoofika yale mambo ya kwenye shari ndani ya Ramadhani yanakuwa hayana nguvu, lakini yamemvuta akenda huko. Wallahi kitu cha kusikitisha sana. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi amepokea al-Imam Abi Huraira radhiyallahu anhu wa arda qala qala sallallahu alaihi wasallam, idha jaa Ramadhan, pindi inapokuja Ramadhan, futihat abwabul janna, inafunguliwa milango ya pepo, wa ghulqat abwabun nar, na inafungwa milango ya moto, wasuddifat shayatin, na mashaitani wanafungwa. Hii yote haya ni mazingira ya kukutengenezea ufanye kheri, ufanye tauba, ufanye istighfar, ufaulu baada ya kuondoka Ramadhani. Lakini kuna mmoja katika sisi au walio au wachache au wengi, Ramadhani inakuja inawaacha hawa kama walivyo, hawa minal khasirin minal mahrumin, wampata hasara na wamenyimwa. Huyu ni namba moja. Wa pili, al-khasirul mahrum, aliyepata hasara na aliyenyimwa ujira fi Ramadhani, katika Ramadhani ni yupi? Man yatakasal ani salati almaktubati, ni yule mtu ni mvivu wa kuswali swala za fardhi. Anaweza akaswali ya dhuhuri, akaja akaswali isha, kesho ya ndani ya Ramadhani hakuna mpangilio wa swala kabisa, yatakasal. Wa anil qiyami an salati tarawih, wala haswali tarawih, haswali tarawih kabisa, ambapo hapo ndiko kuna malipo makubwa katika tarawih. Nikukumbushe tu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man qama ma'al imami hatta nsaraf kutiba lahu qiyamul layl, yoyote atakayesimama pamoja na imamu, nyuma ya imamu katika swala ya tarawih, akaenda naye mpaka wakamaliza na nini na witri, anaandikiwa kama amesimama katika ibada mwezi nani ile siku nzima, siku nzima. Huyu yeye tarawehe ni adui yake. Na kuna wengine ni vichekesho, wana haiba, ni mtu anaonekana ana mandhari mazuri, wanasubiria imamu akisema Allahu Akbar, utamuona anaangalia, sijui anamuibia nani huyo, anachomoka. Unamuibia nani? Unamdanganya nani? Tarawih haswali, liannahu idha lam yuhafidh almuslim as-salata fi shahri Ramadhan, ma anna as-salata Allati hiya ahadu arkani lislam. Mtu kama hawezi kuhifadhi swala ndani ya Ramadhani, ambaye swala ni moja katika nguzo za Uislamu, bal akiduha, bali imehimizwa zaidi. Walam yuqbil ala salatihi ay salatu tarawih, na wala hata tarawih ambaye ni mara moja kwa mwaka haswali, ameikimbia. Bima fiha min fadhlin, kwa sababu ndani yake kuna fadhila, kuna malipo makubwa ndani yake, yeye ameamua kuyakimbia. Famata yuhafidh, ikiwa ndani ya Ramadhani swala zako ni viraka, umeiacha hiyo tarawih. Wa mata yukbil, lini utaielekea tarawih? Swala umeiacha, tarawih umeiacha, unataraji ufaulu vipi? Hivi kabisa kabisa, yani unajiwekea kwamba alhamdulillah tarehe 29 unasema minal maqbulin minal faizina. Ya wapi haya maneno yako kwenye mdomo? Maqbulina alfaizina ni wale ambaye wamezibana nafsi zao katika kufanya khairi. Huyu naye kapata hasara. Katika hadithi ameipokea Imam Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia nafasi ya swala, iangalie swala jinsi gani mwenye kuswali anakuwa minal faizina, ndio zije ibada zingine. Mtume asema as-salawatul khams, swala tano, waljum'atu ila aljuma, na aljumaa mpaka ijumaa nyingine, wa ramadhanu ila ramadhana, na ramadhani mpaka ramadhani, kipindi hichi mukaffiratun lima bainahunna, ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake baina ya Ijumaa, swala na swala, Ijumaa na Ijumaa, Ramadhani na Ramadhani, madhambi yanakuwa yanasamehewa kabisa. Majtuni bal kabair, ikiwa mtu ataepuka madhambi makubwa. La shaka ni nani mwenye kwenda kwenye shirki? Walillahi alhamdu, tuna nani, waumini wanajitahidi, walillahi alhamdu, unafanya juhudi, huendi kwenye shirki, huendi kuchawia, huendi wapi, pia unaipoteza Ramadhani hivi hivi. Huu moyo wako una matatizo gani? Hebu jiulize. Wakana Abdullah ibn Mas'ud yaqul inda intihai shahri wa rahili, kana yaqulu hakadha. Abdullah ibn Mas'ud, wakati mwezi ulikuwa unaisha, alikuwa anasema hivi: man hadha almaqbulu minna fanuhanni, ni nani huyo aliyekubaliwa amali zake ndani ya Ramadhan ili tumpongeze? Nani huyu? Nani huyu ili tumpongeze? Kisha narudi upande wa pili, waman hadha almardud minna fanuazihi, hivi ni nani yule ambaye yeye ni mardudi, amali zake hazikukubaliwa, tuje tumuhani huyu kafiwa, twende tukampe pole, fanuazihi, tukampe pole. Kisha Abdullah ibn Mas'ud anasema ayuha almaqbul, ewe uliokubaliwa ndani ya Ramadhan, hani'an laka, pongezi kwako wewe. Alafu anamrudia huyo wa pili, anasema ayuha almardud, ewe wewe ambaye umerudishiwa amali zako, huna chochote. Jabara Allahu musibatika, Mwenyezi Mungu akuunge kwenye msiba wako, akuunge, huenda labda akakufanyia wepesi, lakini wewe umehasirika. Ndugu zangu katika imani, ahibatu fillah, hii Ramadhani ni jiddi wal ijtihad. Angalia hichi ninachosema, kama uko huko uondoke haraka sana. Wal khasiru al mahrum, nukta nyingine, aliyepata hasara, aliyenyimwa ujira. Hakan anna man adraka shahra Ramadhan, kweli na mambo yalivyo, yule atakayekuta Ramadhan walam yatubu fihi ila arrahman, na akaacha kufanya tauba, wa asarra ala almaasi wasayiat, na akaendelea kufanya maasi na madhambi. Imekuja Ramadhani hakutubia, akaendelea na maasi, kufanya maasi yake anayoyafanya siku zote na makosa na madhambi, huyu min alkhasirin ndani ya Ramadhan, min alkhasirin. Wa ayu khasaratin wa hirmanin a'zam min an yadkhula almar'u Fima anahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqawli raghima anfun rajulun adraka ramadanan thumma insalakha qabla an yughfara lahu. Akhrajahu Tirmidhi wa sahahu al-Albani min hadithi Abi Huraira. Leo tuna Abu Huraira tu, leo tuna Abu Huraira ndio tunakwenda naye leo. Ahibatu fillah, angalia, ni hasara, asem ni hasara iliyoje na ni kunyimwa thawabu kulioje pale mtu anapoingia katika kauli ya Mtume aliyemaanisha, kauli ya Mtume aliposema Mtume raghima anfin, amedondokea pua, ameangukia pua. Man huwa? Rajulun dakhala alayhi Ramadhan, mtu ambaye imeingia kwake yeye mwezi wa Ramadhan, imeingia kwake mwezi wa Ramadhan, thumma nsalakha, kisha Ramadhani ikaondoka, falam yughfaru lahu, hajasamehewa. Huyu kaangukia pua, huyu kaangukia pua, huyu min alkhasirina. Ndugu zangu ahibatu fillah, tumuombe Allah atufanyie wepesi, tusiwe ni katika min alkhasirin, tusiangukie pua, tuwe katika min alfaizin. Watubu ila Allahi jamia ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wa ba'd. Ahibba, bado tunaendelea na hutuba yenye anwan al-khasir al-mahrum fi Ramadan, aliyepata hasara, aliyenyimwa ujira ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ndugu zangu katika imani, la shaka kama tulivyosema, Ramadhan ni mwezi wa kuchuma. Ramadhan inatakiwa juhudi. Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko, lakini kuna baadhi ya watu bado wako nyuma. Hao lazima tuwaambie. Katika wale waliohasirika, ibadallah, miongoni mwa hawa man sama anil halal, ni yule mtu amefunga kuacha halali, kama mimi na wewe tulivyofunga, tumeacha halali, tumeacha chapati, tumeacha ugali, tumefunga. Lakini wa aftara ala alharami, na akafuturia haramu, akafuturia haramu. Sama anil akli washurbi, amefunga, ameacha kula, ameacha kunywa. Mimma ahalla Allahu lighairi saim, hivi vyote vimehalalishwa aliye yule ambaye vimehalalishwa vyote hivi, ila kwa yule ambaye hana saumu, kama wale wenye adhari, wenye udhuru wanakula. Kwa mwenye aliyefunga hivi vimeharamishwa ndani ya mchana wa Ramadhani. Wa aftara walam yasum anil ghibati wan namimati, shida kubwa. Huyu kafunga vya halali kaviacha, walillahi alhamdu, lakini anafungulia vya haramu. Kazi yake ndani ya Ramadhan ni kusengenya, ni kusengenya, ni kuchonganisha, ni kula nyama za watu, ni maneno ya batil wazur, na maneno ya uongo na kushuhudia uongo. Ndiyo kazi anayoifanya mchana wa Ramadhani, na yeye amefunga, yani hajihurumii kabisa. Huyu kama ataendelea hivi hatotubia, huyu minal mahrumin, ni katika wale walionyimwa, waliopata hasara ndani ya Ramadhani. Yuko tayari kusema uongo, panginewe ni kwa ajili ya kupata shilingi 2-3 tu. Yuko tayari kudanganya kwenye biashara zake mchana wa Ramadhani, naye amefunga, anaweza kadanganya. Kwa nini? Ili apate chochote tu kidogo. Huyu kama hatobadilika mpaka Ramadhani inaisha, jiandike wewe umekwenda patupu, huna chochote ulichopata ndani ya Ramadhani. Yaani ni sawa sawa na kuingia ukaswali swala haina thawabu, inaandikiwa tu baratu dhima alifunga, lakini hakuna thawabu. Na sio lengo letu sisi hilo. Lengo letu mnalijua ndani ya Ramadhani ni kuachwa huru na moto na kupata janna. Qad akhraja al-Bukhari fi sahihihi min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu wa arda Al-Imam Bukhari katika sahihi yake anasimulia hadithi ambaye ameipokea Abu Huraira, radhi za Allah zimwendee. Asema Abdurrahman bin Daus, asema qala sallallahu alayhi wasallam, man lam yada'a qawla zur wal amal bih falaysa lillahi hajatan min an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mtume asema yule ambaye hatoacha qaula zuri, maneno ya uongo, maneno ya uongo, wala amali bihi, na kufanyia kazi uongo. Katika baadhi ya riwaya wal jahl, na akaacha, hakuacha maasia, hakuacha ile mambo ya kipumbavu. Falaisa lahu hajatan, hapana haja yeye yeyote, an yadaa taamahu wa sharabahu, kuacha vyakula vyake na vinywaji vyake. Bimaana huyu anashinda na njaa, anashinda na njaa. Katika Sunan Ibn Majah hadithi aliyopokea Abu Huraira, radhi za Allah zimwendee, qala sallallahu alayhi wasallam, rubba saim falaysa min siyamihi illa aljui wal atash wa rubba qaim falaysa min qiyamihi illa as-sahar. Asema Abu Huraira anasimulia hadithi ambaye kaitoa kwa Mtume, asema huenda mfungaji hana chochote katika funga yake ila nini? Kiu tu, njaa na kiu, kabaki navyo tu. Na huenda msimamaji anayesimama kiamu laili akawa hana chochote ila amekesha tu. Kwa sababu gani? Hawakuacha aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameendelea na maasi. Na ukiendelea na maasi, huu ndio ujira wake, huu ndio ujira wake. Uwe tayari kuupokea. Kama hauko tayari, badilika. Wa minal maharumin, na katika watu walionyimwa. Hapa nukta hii inatuhusu mimi na wewe. Hawa wamenyimwa ujira, wanao ujira lakini wamekosa ujira mkubwa sana. Hii inatuhusu tulioko msikitini hasa. Angawa kuanzia nukta ya kwanza mpaka mwisho najua tupo, lazima hawakosekani, lazima hutuba lazima iondoke na mtu. Kama haikuondoka na mtu haiandaliwa hiyo hutuba, haiandaliwa. Kama haikuondoka na mtu haijaandaliwa abadan. Katika wale maharumin ni wale ambao hurima Lailatul Qadr wa khairaha, ni wale walionyimwa usiku wa Lailatul Qadr na khairi zake. Hawa ni minal maharumin. Kwa nini? Wanaswali, wanafunga, wanakablia, wanabaadia, naam, wanazo heri, lakini wamenyimwa heri kubwa. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Mtu anafanya ibada miaka kama 81 au 82 kwa siku moja. Ukikosa wewe tunakuita minal maharumina, umenyimwa. Na ndiyo kwa maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba, iltamisuha fi ashri al-awakhir fi ayami al-witr min shahr Ramadhan, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, itafuteni Lailatul Qadr katika kumi la mwisho, zile siku za witr, itafuteni. Wakana sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr al-awakhir ahya al-layla wa ayqadha ahla wa shadda mizara, kama qala au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa kumi la mwisho Mtume akija anakuwa imara, anawaamsha watu wake, anasimama, anafunga kibwebwe, anakisha usiku analala sehemu ndogo sana kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadr. Sisi hapa msikitini tulioko, itakapofika tarehe 15, 17, kuna watu wanaanza kupungua hapa hapa mliko. Jijue wewe umeondoka, hakuna unacho wewe, huna unacho, huna ulichoambulia hapa. Ikifika Ramadhani 20, safu zinapungua, zinakuja hapa, hakuna watu kwenye tarawehe na kiamu laili. Sasa ndugu zangu, Ramadhani ya mazoea mpaka lini? Na waulizeni, naomba majibu haya mkaijibu na familia zenu. Ramadhani ya mazoea mpaka lini?
Wakana sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema tuthibitishe kwamba yule ambaye kalala katika usiku wa Lailatul Qadr kanyimwa. Tunathibitisha kwa hadithi hii. Naam, hadithi hii kapokea al-Imamu Ahmad na Imamu An-Nasai na amesahihisha Sheikh Al-Albani. Hadithi inasema hivi: kana sallallahu alayhi wasallam yaqul atakum shahru Ramadhan shahrun mubarak faradha Allahu azza wa jalla alaykum siyamu. Mtume alikuwa anasema imekuijilieni nyinyi Ramadhan, mwezi wa baraka. Ndani ya mwezi huu Mwenyezi Mungu amekulazimisheni nyinyi funga ya Ramadhan. Tuftahu fihi abwabul janna au la tuftahu fihi abwabu samai. Riwaya hii ni samaa. Asema milango ya mbingu inafunguliwa, bi maana milango ya pepo, pepo iko juu, milango inafunguliwa, watu wapate ujira, waingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghulikat abwabul jahim, na milango ya moto wa jahannama inafungwa. Kisha sema wasufidat maradatu shayatin, na wale mashaitani wakereketwa, wale ambaye ni hatari zaidi wanafungwa. Kisha mahalu shahid ambaye ndio dalili yetu, walillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr man hurima khairaha, man hurima khairaha faqad hurima. Yule atakaye, anasema ndani ya huu mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ana siku inayoitwa ya Lailatul Qadr, siku ya Lailatul Qadr. Atakayenyimwa heri zake, hakika huyu amenyimwa jambo lililokuwa kubwa sana. Tanabaki kama wewe huwa juhudi yako ni mwanzo, mwisho unazembea, ujue unatoka patupu. Ilivyo mwanzo, mwisho ndiyo zaidi na zaidi. Hakikisha mwisho unamaliza Ramadhani hali ya kuwa uko imara, hali ya kuwa una juhudi za kutosha katika kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, ukitafuta Lailatul Qadr na unamuomba Allah kuruzuku usiku wa Lailatul Qadr. Wa mwisho, minal mahrumin, ni katika wale walionyimwa, bal huwa ashadduhum, bali huyu ni hatari zaidi. Huyu ni hatari zaidi. Hebu jiulize kwa sekunde, ni nani unamdhani huyu? Huyu bwana hana chochote kabisa huyu, na funga yake huenda isikubaliwe kabisa. Man hadha alladhi yasumu wala yusalli, ni yule anayefunga haswali kabisa. Acha huyu yatakasal mutahawun, utrukuhu hadha la yusalli, huyu haswali kabisa. Huyu mithluhu kamathali alladhi yabni baitan ala alma, mfano wake ni kama mtu leo unachukua material unaenda kusimamisha nyumba pale kwenye ziwa Victoria. Sio material yanaenda chini kama lile daraja la Mheshimiwa Magufuli. Yani wewe unachukua material alafu unaweka juu juu, unataka kujenga hiyo nyumba itajengeka? Ndiyo mfano wa huyu. Fakaifa yuqbal ma annahu la yusalli, vipi akubaliwe wakati yeye aswali? Abadan. Wa mithla haulai inma yasumun majaratan linnas, hawa wanafunga kwa sababu wanaenda na watu, twendeni bwana Ramadhani tufunge, tunaenda mwezi wa kufunga, mwezi wa kufunga, lakini hana cha swala wala hana chochote, ni saumu peke yake. Wastihyaa linnas, na wanaonea haya watu kwamba wakiniona nakula wacha nifunge tu. Bali Allah anasema kuhusu watu hawa, yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah. Allah anasema katika surati Nisa, hii aya iko katika surati Nisa. Hawa wanafunga na kufanya hii saumu wanaoifunga na ibada za aina hii, watu wa namna hii wanaogopa watu wala hawamuogopi Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu watawalaumu, bwana mpaka Ramadhani bwana, lakini hawamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ni hatari kubwa sana. Allah, wallahi ma akthara almahrumina, wallahi ndugu zangu, jueni na kutanabahi, walionyimwa. Ukifuatilia hii hutuba ukaenda ukaifanyia kazi, tupo wengi. Kuna hatari ya kuingia na ukatoka kama ulivyo. Tanabahi kuanzia sasa hivi.
Tanabahi kuanzia sasa hivi. Tallahi, leo na viapo vya cha pili hiki napo, lam yataamalu wa lam yatadabbaru qawla rabbihim yawma an qala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Subhanallah. Hakika hawa tuliowataja katika hii hali tuliyowataja, wala hawakufikiria, bali hawajifikirii wala hawana mazingatio kabisa. Hata na Mola wao aliposema siku ile aliposema, enyi mlioamini, enyi mlioamini, tumekulazimishieni, tumekufaradhishieni funga, tumekulazimishieni funga kama tulivyowalazimisha wale waliokuwa kabla yenu, waliokuwa kabla yenu. Nini lengo lake? La'allakum tattaqun, ili saumu ikiondoka na nyinyi mmepata uchamungu. Ndugu zangu katika imani, tunayo mikakati ya kwamba funga ikiondoka na sisi tumefikia kwenye daraja ya uchamungu. Hili nalo ni suali kikubwa zaidi. Ziangalie, zipitie hizi nukta kuanzia tulikoanza mpaka tulikofika. Nenda kautibu moyo wako. Aliji nafsaka kabla an tualaja, itibu nafsi yako kabla hujatibiwa. Angalia aina alqusur, anta muqassir fi ayi nahiya, wewe umezembea sehemu gani? Anta adra binafsika, wewe unaijua nafsi yako zaidi. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, mwanadamu nafsi yake yeye anaifahamu. Hii hutuba tangu mwanzo naitoa, kila mtu anaijua, kila mtu anaijua. Mimi mwenyewe ninayoisema pia inanipiga. Sasa basi, yasiishie mazungumzo haya na kupongezana. Nachosema hivi, kwa kuwa fursa tumetanabahishana, fanya juhudi wewe, familia yako, angalieni Ramadhani hii iwe Ramadhani ya mkakati. Ramadhani ya nini? Ya mkakati. Upi? Kufika kileleni. Kileleni ni wapi? Janna, na kuachwa huru na moto. Liwe ndilo lengo, na yale ambayo tayari yametupitia, ambaye tayari tulianza kukosea, tubu ila Allah, fanya tauba kwa Allah, wastaghfirullah, namtake istighfar, kwa sababu at-taubatun yajubu ma qabla, tauba inafuta yaliyotangulia. Rudi kwenye mstari ili tukimaliza tumalize. Na tamani kuona tunamaliza Ramadhani, na baada ya Ramadhani na tamani kama hutuba hii utaisikiliza vizuri, ukamwomba Allah taufiki, usikilize, uelewe na yakae moyoni, huenda na tamani basi au mfano wa hili tukabakia na waumini wakabakia baada ya Ramadhani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warda Allahumma anil khulafa'il arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا يا رب العالمين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة.
Allahumma inna nas'aluka husnul khatima ya hayyu ya qayyum birahmatika ya aziz ya ghafar ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.